Polisi walitumia vitoa machozi na kufyatua risasi hewani kuwatawanya wahadhiri waliokuwa wakiandamana nje ya ofisi za Wizara ya Elimu, huku viongozi wa wahadhiri hao wakipata fursa ya kuzungumza na maafisa wakuu katika Wizara ya Elimu. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa mazungumzo hayo hayakufua dafu.
Jumatano alasiri nje ya jumba la Jogoo jijini Nairobi, ikawa ni purukushani na mbio za mguu ponye, maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi mbali na kupiga risasi angani kuwatawanya mamia ya wahadhiri wa vyuo vikuu waliokuwa wanaandamana. Profesa hao ambao wametatiza masomo katika vyuo vikuu kwa zaidi ya mwezi mmoja kutokana na mgomo walioanzisha Februari 28 mwaka huu, wakifika hapa kuwasilisha lalama zao kwa waziri wa elimu Balozi Amina Mohamed.
This is not foreign affairs. This is Ministry of Education. Yes. Where we manufacture brains. Yes. If it is too heavy for you, the best thing, resign.
Unite against exploitation. Unite. Unite against oppression. Unite. Unite against jingoism. Unite.
Kulingana na wakufunzi hao, serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu imekosa kuwajibika katika kuzingatia mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017-2022, swala ambalo wanasema ni sawa na kejeli, kwani kulingana nao serikali imewalipa wafanyakazi wengine wote isipokuwa wao.
If the government together with the IPU CCF were reasonable enough, they would have given us a counter proposal as early as last year. We would have sat down as social partners and negotiated that CBA at that time.
Aidha, wanakosoa wasimamizi wa vyuo vikuu ambao wanadai wameweka mbele maslahi yao ya kibinafsi. Kwa wakati fulani, wahadhiri hao walipigwa jeki walipokuwa wakiendelea na maandamano yao nje ya jengo la bunge, pale ambapo kikundi cha wanafunzi kilijumuika nao huku wakimkashifu Waziri Amina kwa kile walichokitaja kuwa utepetevu katika wizara yake.
We have agreed that all the stakeholders in higher education plus various government agencies, that is SRC, Ministry of Education, Treasury, we are going to meet and find a lasting solution to this perennial problem in public universities.
Siku 32 tangu kuanza kwa mgomo huu, ngoma ni ile ile. Wahadhiri katika vyuo vikuu wanasisitiza watarejea darasani tu pale matakwa yao yatakapoangaziwa. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.